Za
Wote bado uko kwenye mashine kwenye makosa. Si unaona kama hivi pia angalia hivi.
Kwanza sio nanili ya kubebea abiria.
Unaona jinsi ilivyo. Kweli?
Sio kufanyaje?
Hii ni ya kubeba abiria, kubeba mizigo.
Ni ya kubeba abiria, gari ya abiria au ya mizigo.
Sasa jamani, hivi ngoja niulize swali moja. Hata kama ni nyinyi. Ina maana inapakia inabeba tofali. Anayepakia na kawa.
Yaani wewe ndio umejiwekea hiyo huo utaratibu.
Hii kubeba abiria.
Kwanza yaani mimi sielewi hiki ni nini yani.
Yaani hili nilipoatila, umesikia ndugu yangu? Ngoja sasa nikueleweshe kwa umakini, sawa? Unaona hili? Hili. Sawa. Hili ni injini la mashine. Ambayo ni injini iliyotoka kwenye zile kwa zile za kulima zile za Kichina zile. Sawa?
In short ni kwamba hii wameimodify. Si ndio? Hii imekuwa modified, kwa hiyo hata haieleweki ni kitu gani, si ndio?
Abiria wako anatakiwa akae hapo.
Halafu iko barabarani, kwenye barabara kubwa. Hii ni barabara ya Urambo, inatokea Kigoma Tabora.
Tabora.
Iko barabarani, tumepishana nayo, ikabidi tuzunguke tuje tuifuate tukuone, na tumekuona bahati nzuri na watu mkuta mmepaki hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri. Yaani ukiangalia usalama wako, usalama waliowapakia, yaani chombo chako, yaani hakuna chochote kinachokitambulisha kwamba hiki ni nini.
Kwa hao watoto.
Mimi nikimbia nini? Njaa, kwa sababu changamoto nyingi, yani mtu unakaa unaumiza kichwa kwamba maisha yangu ni yarahisishe kinamna gani ili niepuke utapeli, wizi na vitu vingine, familia yangu iweze ishi kwa amani. Kwa hiyo watu walibuni kitu kama hiki, yani gari iliyopelekwa ilikuwa imekwisha scraper.
Sawa.
Kwa watu wakawa wamebuni, waweka engine kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo midogo midogo. Kupitisha hapa barabarani kweli ni kosa, lakini ni kosa tu la dereva. Naomba radhi mimi kama mwendesha Sare
Hebu mpe huyo dereva wako asikie hivi vitu mnavyovisema wewe.
Na dereva hana leseni.
sare sogea ni sahihi. Barabara niliyokuwa nimemwelekeza ni ile pale, lakini naomba tuseme kwa sababu tayari ni kosa, hatuwezi kataa, ila
Na huu ni
Njoo msikilize kaka yako anachokisema.
naomba tubebane.
Sijui ni bosi.
Dadangu, haina muda mrefu, ina kama siku hizo leo ndio siona hata mikono tu yenye grisi tu bado hazijaisha mikononi, ina kama siku hizo hapa ndo najivuta vuta nianze kusuka nini wiring.
sasa
Nadhani hata waya zenyewe mnaziona hizi hapa, kuna terminal za betri hizi hapa. Ina maana ilipokuwa imepaki kwa muda mrefu pale, ilikuwa imemaliza kila kitu, watu wameibaiba vitu vya kuiba, umeona. Kwa hiyo hapa ilipo na inajivuta vuta kidogo nipate chochote kitu niweze kufanyaje kurekebisha system ya taa. Taa kweli zipo, umeona, ilikuwa imebakia moja
hii ni mashine ni
engine ya
Ni nanili
injini ya
kusaga
ya mashine ya
kusaga, mashine ya kusagia.
ya mashine horsepower 20.
Kwa hiyo modify wakaweka kama engine.
Ehe, umeona? Ehe.
hizi waya hazitoleta shida hizi ambazo ziko chini.
Ah, hapo zilipo hazina shida wala hazina umeme wowote hapo.
Haina taa, haina chochote.
Na hii huwa nafanya kazi ni mwisho saa 11 utaikuta imepaki.
Na kibaya zaidi tulikuta imejaza watoto, wanadai kwamba watoto wanakwenda kushusha
Yaani hiyo ndo mbaya zaidi. Wanaenda kupakia.
Tofali.
tofali. Ina maana ilitupika kama tena alibeba na kwa sababu hiki chombo